Mkoa wa Mjini Magharibi, Mheshimiwa Idrisa Kitwana Mustafa amesema katika kuhakikisha Zanzibar kunapungua ajali, ni vyema waendesha vyombo vya moto kupatiwa mafunzo ya usalama barabarani.
Pikipiki ina kasi nyingine, lakini pia tuwe na tahadhari na kuhakikisha mtu anayepewa pikipiki hiyo sheria zote za barabarani zinafuatwa. Leo nilitamani sana niwe na watu wangu hapa wa traffic ili na wao mngewahoji kupata kutoa ile elimu, lakini nafikiri inatosha nikiwa mkuu wa mkoa huu kwamba vijana wetu, hii ni fursa, tuichangamkie. Kuchangamkia hii fursa ni hatua ya kwanza, lakini kufanya zile taratibu za kuhakikisha wewe una sifa ya kuingia barabarani, wewe na chombo unachokiendesha, ni jambo la msingi sana kwa mustakabali wako wewe na kizazi chako, lakini na jamii inayotuzunguka.
Akizindua pikipiki ya aina ya TVS Kisonge, amesema ni vyema vijana kutumia fursa hiyo ili kujipatia kipato na kuzingatia usalama wa abiria.
Leo tumekuwa tukishuhudia changamoto nyingi za ajali mbalimbali ambazo nyingine ni za kizembe. Nadhani kuja kwa pikipiki mpya na kupata fursa hizi, wigo wake kuwa mpana, ni sisi kuendelea kuwa na tahadhari tunaoendesha vyombo hivi. Wito wetu, serikali inawapenda wajasiriamali wetu, ndio maana hizi fursa tunazikaribisha ziingie ndani ya mkoa wetu huu na serikali na nchi kwa ujumla. Maana yake tunawajali, tunawapenda na tunatamani tuwaone mnafanya kazi hizi ili na nyinyi mpate riziki zenu.
Naye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Talib Ali Talib amesema pikipiki hiyo itasaidia kupunguza ajali. Amewataka kampuni ya TVS kuleta vyombo vyenye ubora zaidi.
Kwa tunashukuru sana, waendelee kuleta bodaboda nzuri zenye kiwango kikubwa zaidi ili iweze kuepusha ili tatizo la ajali na iweze kurahisisha usafiri wa barabarani.
Wakala mkuu wa pikipiki za India kampuni ya TVS amesema chombo hicho ni cha kisasa zaidi, kinaendana na maisha halisi ya Watanzania. Pia kinakupatia ofa ya kusajili kwa matumizi yako binafsi.
Lakini pia nikwambie tu wamejipanga, wamekuja na chombo ambacho kimeundwa kwa teknolojia mpya ya kisasa ambayo inaenda sambamba kabisa na maisha halisi ya kwetu Tanzania kwa ujumla, namaanisha Tanzania bara pamoja na Tanzania visiwani. Lakini sio kukuuzia tu pikipiki, pia wametafuta namna sahihi ya kuweza kutoa huduma zao katika mazingira mepesi sahihi ambayo yanaendana kabisa na maisha yetu ya Kizanzibari. Ndio maana wametanguliza ofa kede wa kede.
Vile vile, mkuu wa biashara wa TVS Jonathan Masanja amesema wameweka mikakati bora kwa waendeshaji wa chombo hicho kwa kuwapatia bima ambayo itasaidia kipindi kitapotokea ajali.
Kitu kingine cha mwisho ambacho ni kikubwa kwetu sisi, tunawasisitiza, tuna vijana ni taifa la kesho. Pikipiki hizi zina bima ambayo inamjali dereva, ambayo imeweka milioni 5 kwa mtumiaji yoyote anayetumia chombo hiki akipata ajali au akipata kifo, basi milioni 5 hii inamtimizia kile ambacho alichokuwa nacho toka mwanzo.
Nikiripoti ni mimi Ashahida Kasim wa VOP TV.